Naitwa Ali Mohamed Ali. Mpaka kufikia leo ni mfanyakazi wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambaye leo nipo hapa ZSSF kwa ajili ya kupata mafunzo ya matayarisho ya kustaafu. Kwa kweli mafunzo yametolewa ni mazuri, ambao kwamba yanatujenga au yanatutayarisha kwa tunakokwenda, vipi tuweze kuishi bila ya kuwa na stress za maisha kwamba tumeacha kazi. Kwa upande wangu ni washauri wenzangu kwamba kwa sasa ningependa watu wengi wajiunge kwenye ufugaji wa nyuki. Ni ufugaji wa nyuki ni zao lenye faida sana ambalo kwamba kwa Pemba bado hatujalitilia maanani na kuona faida zake. Mtu anaweza kufuga nyuki, anaweza kupata faida kuliko mshahara ambao kwamba unaupata. Kwa mfano, sanduku moja la nyuki ambalo kwamba tunakupa linaweza kuingia asali kama litajaa vizuri lita 25. Kila lita tunaiuza shilingi 30,000. Utafanya hesabu hapo. Lakini nyuki si asali tu. Kwenye nyuki tunavuna kitu kinaitwa bee pollen. Bee pollen, kama tutakuwa tuna maua mengi hapa petu, tunaweza kila siku tatu kuvuna kilo moja. Kwa hivyo kwa mwezi tunaweza sanduku moja tukavuna kilo 20, ambao kwa kila kilo ni shilingi 300,000. Lakini bado kwenye hiyo hiyo, kama tutakuwa na mizinga mengi, kuna kitu kinaitwa sumu ya nyuki ambao kwamba kiko ghali sana duniani. Lakini kuna kitu kinaitwa maziwa ya nyuki, lakini kuna gundi ya nyuki, ambao hivi vitu vyote, lakini vile vile yale makapi ya mwisho tunaweza tukatengeza nta, lakini licha ya nta vile tunaweza kutengeneza mvinyu. Kwa hivyo kwenye nyuki hakuna hata kitu kimoja ambacho kwamba kinaweza kutupwa. Lakini waambie ndugu yangu, kwa sasa hivi nyuki ni tiba. Kutafunisha nyuki mmoja ni shilingi 15,000. Nyuki ni tiba, hasa kwa watu waliopata polio, watu wenye mambo mengine mengi tu. Nyuki unatafunishwa kwa utaratibu maalum. Usende mtu ukamfungulia sanduku la nyuki ukamtafunisha nyuki, utamuua. Kwa hivyo kustaafu sio kudorora. Kustaafu ni changamoto ya nini utafanya katika maisha yako. Na mimi naamini kama wastaafu watajikita kwenye shughuli vizuri, basi wanaweza kupunguza umaskini wa kipato.